Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, habari za leo, habari za leo wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambayo tunaangalia makala yetu, makala ambayo ametufikia kwa ajili ya kutoa michezo ambayo inatokea sana. Sisi tunaegemea sana kwenye tetesi za usajili, na tetesi za usajili ndizo hizo ambazo zinafanya timu ziwe vizuri baada ya kuboronga katika raundi ya kwanza au katika dirisha kubwa la usajili. Okay, timu zikiwa huko Zanzibari, lakini sisi tukiwa bara sana huku tunaangalia jinsi wenyewe wanavyochukua usajili na kutaka usajili. Vile vile tukiwa na tetesi ya kwamba kuna wachezaji wameshaenda tayari Zanzibari, kwamba wameanza mazoezi na wenzao baada ya kusainishwa au baada ya kuletwa kwenye klabu hizo ambazo ni klabu hizi tutakazozitaja ni kubwa sana za Tanzania. Klabu hizo ni klabu ya Simba na Yanga, lakini kwa sasa hivi tupo hapa kwa ajili ya kuangalia klabu ya Simba Sport Club baada ya kuonekana kwamba wamemleta kiungo yule wa UD Songo ameletwa na Simba Sport Club katika klabu ya Simba ili kuongeza nguvu ya kuweza kujihakikishia ushindi wa ligi kuu pamoja na ligi zote wanazoshiriki. Katika habari hii tunayo, lakini habari hii ni kwamba imekuja nyingine baada ya kuonekana kwamba mchezaji Khama Billiat wa Kaizer Chiefs, huyu alikuwa anacheza Kaizer Chiefs, mchezaji national player wa international player wa Zimbabwe, huyu aling'aa sana katika kombe la AFCON. Huyu jamaa ni kiungo mzuri, ana kila mbinu za mpira, kama tunasema ni nzima, ni fundi, amfikie huyu jamaa. Huyu jamaa anaweza kupiga danadana afu akakupiga kidale, akakupiga kanzo, akakupiga tobo, kila kitu anacho na ana spidi afu mwepesi. Huyu jamaa anaitwa Khama Billiat. Khama Billiat ni mchezaji aliyekuwa anaongelewa na Simba Sport Club wakati kipindi cha AFCON, lakini hivyo ilikuwa dirisha kubwa. Baada ya kushindwa kumchukua kipindi hicho, kumbe walikuwa nayo moyoni. Haya maneno yamekuja kwa Hans Poppe, msimamizi wa usajili ambaye anatumwa sana kuwafuatilia wachezaji. Yeye kama mfuatiliaji au mtembezi wa kutembea sehemu kule ambako wanakohitaji wachezaji. Sababu huyu Hans Poppe ndiye aliyetumwa katika kumfuata Walter Bwalya baada ya mziki au baada ya ngoma kudunda, akaona bora kutulia bongo, alafu baadaye ndo kama hivi sasa wanamfuatilia mchezaji mwingine. Lengo la Simba ni kusajili wachezaji sasa hivi kabla dirisha kubwa. Wanaogopa dirisha kubwa kwamba itakuwa na competition kubwa, kwamba itakuwa ni pesa nyingi sana. Kwanza vile vile wanataka kwanza wasajili wachezaji ili wazoeane kwa muda mrefu, sababu kusajili dirisha dogo, dirisha kubwa inakuja pale ambapo ni karibu na mashindano ya kimataifa. Ndiyo maana Simba walishindwa kucheza vizuri ligi kuu klabu bingwa iliyopita, yani msimu huu unaoendelea huu, wakatolewa mapema kabisa katika raundi ya kwanza. Kwa Simba Sport Club wanajifunza kulingana na makosa. Makosa yao yamekuwa ni funzo kwao, maana ukikosea leo au ukisemwa leo au ukihisiwa leo, lazima ujirekebishe mwenyewe bila kulazimishwa na uishi kwa target. Sababu Simba sasa bila kuangaliwa na Yanga, bila kusema na Yanga, bila kunini, wameangalia mawazo yao kwamba wenyewe wanatakiwa wasajili timu kabla dirisha kubwa. Sio kwamba wanaogopa pesa kingine, pesa wanazo, ila wanaona kwamba wachezaji wakisajiliwa dirisha kubwa inakuwa ni wachezaji ambao wanakuja Simba wanakuwa hawajazoea mfumo, ila wakianza sasa hivi hata kama atapiga benchi wanazoea mfumo kidogo kidogo, kuja kufikia mwezi huo wa mwezi wa 8 ambao ni msimu wa kwanza klabu bingwa mpya, inakuwa ni kama vile imekuwa tayari kwa ajili ya kupambana, yani walishazoeana kwamba huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, kama alivyokuwa mwaka msimu uliopita wakati wapo kina Kotei kina Niyonzima, yani walikuwa wanajuana kwamba Kotei anacheza hivi, pasi inatakiwa iende hivi. Au kwa mfano kama vile mchezaji au timu inavyocheza timu ya Liverpool, wamekaa kwa pamoja muda mwingi, wenyewe wanajua tu. Kwa mfano Van Dijk akishika mpira nyuma kule, hata kiangalia kwa wengine anapiga mbele, anajua kule kuna Mane, yani anapiga shuti Akipiga anajua kule kuna maana. Sasa katika haya, wale wote wasikilizaji wetu mnaomsikiliza Fabidigo kwa maneno yake kwa kupitia Vumbua TV, sauti yangu ni kama ilivyo, nami nilijaliwa hivi. Komenti zenu nimezisoma, lakini hakuna namna, inatakiwa usikilize maneno, usisikilize uongeaji wangu, usikilize maana, usikilize uongeaji wangu. Uongeaji wangu ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo katika nilivyoumbwa, katika matamshi yangu ndivyo nilivyokuwa na lafuzi yangu. Kwa hiyo huwezi kuzuia maji wakati hizi ni TV zetu. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.